Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
Baada ya Diamond bwana kugoma kuposti picha ya mtoto wake Nillan ambaye ni first son wake, ambaye ni mtoto wa kiume wa kwanza wa Diamond Platnumz, imeweza kugubikwa na mambo mengi sana. Kuna nadharia nyingi nyingi mno. Na imani Zari baada ya kuona hivi, nadhani anaweza kuingia Instagram, upande wa Insta story, kwa sababu ataingia Insta live na pia kuweza kukatisha uvumi ambao unaendelea kwamba inawezekana mtoto huyo si wa Diamond. Kwa sababu tunaona siku ya jana nzima tunaona Simba hajajitingisha hata kidogo. Na kwa upande wa Zari sasa watu wataanza kumpelekea moto, na kama unavyojua Bongo waga wanamchokozaga sana Zari na kumuona kabisa kwamba ni mtu fulani hivi ambaye kiukweli anazingua. Kuna nyakati Zari anakuaga anapandoga na hasira na ni mtu wa kupaniki sana. Na tunaona kitendo hichi cha Diamond mwenyewe kutoposti, na hata dada yake Esma Platnumz naye pia hajaposti kitu chochote kuhusiana na Nillan. Hata kaka yake RJ the DJ Romy Jones ni kwamba hajaposti picha yoyote ya Nillan. Lakini wakati tunakumbuka ilikuwa ni birthday ya Naseeb Junior, tunaona kabisa kwamba issue ambayo inawezekana kutokea ni kwamba Romy Jones aliweza kumposti Naseeb Junior, lakini kwa huyu Nillan tunaona kidogo kuna kitu ambacho kinaendelea. Sasa kitu ambacho kimekuja kutokea ni kwamba watu wanaanza kuuliza kwamba imekuwaje? Au sio? Imekuwaje? Au sio kwamba Diamond pamoja na Nillan, je, kuna kitu chochote ambacho kinaonekana pengine kimejificha, au sio? Sasa tunaona sasa hivi watu wanaanza kumuuliza Zari, je, huyu ni babake au sio babake, au sio? Lakini sasa kitu kingine inaonyesha kabisa kwamba Zari inaonekana itakuja kumletea shida kidogo, kwa sababu Diamond aliwahi kusema kwamba wanawake wake wanapitia changamoto sana na wanapitia kipindi kigumu cha mitandao ya kijamii. Sasa unaambiwa ni kwamba Diamond hapendi kuona wanapitia katika kipindi hicho. Sasa issue inakuja ni kwamba Diamond ni kama anaweza kafanya watu wakamchukia mtu na wanaweza kampelekea akapata matatizo, au sio? Anaweza kupata matatizo pengine kutokana na vitu kama hivyo. Sasa ndo tunaona hapa issue ambayo inaonekana ni kama Zari ni kwamba ameumizwa na kitendo cha Diamond kutomposti mtoto wake Nillan. Ni kitu ambacho kinaonyesha kabisa kwamba kimeleta tofauti kidogo, na watu wanaanza kuuliza kwamba imekuwaje, au sio, imekuwaje hajamposti mwanae. Na hata Zari mwenyewe atakuwa anajiuliza ni kitu gani ambacho kimemkuta mzee mzima Diamond asimposti mwanae. Sasa timu Zari wenyewe hawajazungumza chochote na wamekaa kimya, wanasubiria issue nzima ambapo wenyewe wanaonekana kabisa kwamba wanakaa kimya. Diamond mwenyewe ndiye atakaye decide, au sio? Na tunaona Jema Udaku aliibua issue hii tena leo asubuhi, akaandika kitendo cha Diamond kutomposti Nillan kimezua gumzo. Aliandika hivi: siku ya jana Prince Nillan alitimiza miaka 5, lakini watu wengi wameonekana kushangazwa na kitendo cha Diamond kutokuposti kabisa, tofauti na alivyofanya kwa Nasibu Junior na Dylan. Naseeb Junior na pamoja na Dylan inaonekana kabisa kwamba walipostiwa fresh tu na Diamond, lakini pia tunaonekana kabisa kwamba Diamond yani ni kama amembagua hivi Nillan. Sasa watu wakaja kucomment hapa, kama comment ziko nyingi sana. Mwingine anasema kwamba Diamond kaibiwa account ya Instagram ila management inashughulikia, kwamba pengine inawezekana account ya Diamond pengine imeibiwa, kwa hiyo management inashughulikia, au sio? Mwingine akacomment na kusema kwamba huyo mtoto kapigwa naye anajua, yani huyo mtoto inawezekana kapigwa, yani sio mtoto wake. Kwa hiyo Zari aache kulia.
Mmoja kaandika kwamba he is looking more like Ivan every day, kwamba anafanana zaidi na Ivan kila siku. Mwingine sema and you forget about Jaguar, shame on you all. Na nyinyi mnasahau ya Jaguar. Mwingine sema umewahi ongea na mama yako kujua huyo ni baba yako, uko busy na wengine tu. Haya, mwingine akaandika you think if Jaguar was the father we could have tolerated this drug addict of the father? You know Jaguar got real money and success. It is what it is. Is our baby daddy that can't change, but we don't care about him. We are busy. Au sio? Mwingine akasema kwamba what Diamond got over Ivan. Kitu kingine ambacho Diamond amemzidi Ivan. Mwingine anasema kwamba he's dead. Mwingine akaandika dhambi nyingine zinaepukika, muogopeni Mungu. Mwingine akaandika atakuwa alilala na bando limemkatikia, ngoja atamposti soon. Manake pengine wakati birthday inatokea yeye hakuwa na bando, kwa hiyo pengine labda atakuja kumposti siku nyingine. Mwingine akaandika mtoto sio wake, kwa hata kuposti anaweza kumposti tu hata kesho, wala hata isiwe kesi. Mwingine sema ashapoteana DM, nyie mpeni kiki. Mwingine sema kwani ni mtoto wake, si huyo si wa marehemu Ivan? Mwingine sema Diamond anataka attention. Sasa kama ni attention sika, manake hii itamletea kidogo kuhusiana na swala zima la yeye swala zima la yeye kuleta matatizo kwa Zari, kwa sababu Zari inawezekana akaumia zaidi, kwa sababu kama anatafuta attention kwa vitu vya kama vitu serious, pengine inawezekana ikaleta mushkili kidogo, pengine labda amemuishi, we never know, but tunaona hajamposti kabisa. Mwingine anasema kwamba unajua kafanya kusudi tu na umuongelee basi, kama hamjui mjue mnajipa vijiba vya roho, akumuishi hata kwa message inatosha wabongo sasa ka kwamba yeye anatafuta attention. Kwa hiyo acheni kuongea mambo hayo. Mwingine anasema kwamba hapana, sio kwa huyu mtoto, hata aliye karibu yake huwa anajilazimisha kumshika, yeye ni Tiffah tu, huwa anamuonea imani Nillan. Unajua bora watoto wa Hamisa na Tanasha wanakuwa hayuko karibu na baba, wamezoea, lakini Nillan huwa anamuona Mondi anaonyesha mapenzi kwa Tiffah, yeye yuko pembeni. Kwamba anamaanisha kwamba waga anajilazimishaga sana kumshika Nillan, lakini yeye waga ni Tiffah tu. Kwa hiyo Nillan waga anapendaga kufanya mambo yake pembeni. Kusema mbona anawapenda wote jamani, huyo Mondi kafanya kusudi sasa hivi kaona hamuongelee, kwa kaamua mbona siku nyingine na post jamani, hebu kacheki page ya Prince Nillan vizuri. Mwingine anasema mimi sina ushabiki wote dada, ila namuoneaga huruma mtoto hadi huwa mnyonge, hajachangamka kabisa. Mwingine akaandika kwamba ndio tatizo lenu, mkiambiwa ukweli mnaishia hivi. Mwingine sema sasa ukweli huyo ni Nillan mwanangu. Mwingine sema alichelewa kumpost Dylan, waje waliongea de, nimeamini sisi wapole. Nawaza kwa sauti, laiti mtoto wetu angekuwa hajapostiwa vile vibibi team pichu nyusi jinsi wangetokwa na maneno leo. Kama na mposti afanye haraka kuanzia tarehe 10 hakuna atakaye pata kiki. Au sio? Yeah, amposti kuanzia kwa tarehe 10 huko sasa hivi. Kwa hiyo tunaona vitu vimezidi kuendelea. So drop comment yako, lakini pia usisahau.